Welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Taarifa iliyopo ni kwamba leo selection za kidato cha tano zimetangazwa. Yani tunavyozungumza sasa hivi waziri yuko anatangaza, na ukiingia kwenye peji ya TAMISEMI nilikwambia sosi kubwa za kutoa hizi selection, ya kwanza utaingia TAMISEMI, utasearch TAMISEMI, ambapo ukiingia kwenye peji ya TAMISEMI ndimo utakuta orodha, kwa sababu sasa hivi ndio ipo natangazwa, yani hivi ninavyozungumza ndio wako wanatangaza. Kwa hiyo inawezekana ukiingia kwenye peji kwa muda huu unaweza usikute, lakini apart from hiyo unaweza ukaingia pia katika peji ya Baraza la Mitihani la Taifa NECTA, pia na yenyewe itakuwa ni source nyingine ya kutoa hizi selection. Kimsingi na unaona sasa hivi peji iko very scrambled, inafunguka kwa shida kwa sababu ya watu wanaigombania. Kwa hiyo selection za kidato cha tano zimetoka na selection za hiyo of course ndio hicho kwamba orodha ya wanafunzi waliochaguliwa kidato cha tano umetoka. Kwa hiyo unawezekana ukaingia sasa hivi ukakuta bado, lakini the update ni kwamba from now selection za kidato cha tano zimetoka. Sehemu kubwa za kuingia ni TAMISEMI, lakini the same applies na NECTA. NECTA na yenyewe itakuwa ni sehemu nyingine mojawapo ya kukuonesha selection za kidato cha tano. Mpaka sasa hivi bado hazijakuwa uploaded, lakini nafikiri mpaka nusu saa mbele itakuwa imekuwa uploaded. Ingia NECTA, ingia TAMISEMI, pote hapo unaweza ukazipata. Thanks for watching, see you next time. Na wapongeza watu wote ambao wamekuwa selected, lakini kama hujakuwa selected kuingia kidato cha tano, kuna namna ya naweza kukushauri kuhusiana na kitu kingine ambacho unaweza kufanya, kwa maana ya kwenda katika vyuo vya kati na sehemu mbalimbali. Lakini kwa sasa selection za kidato cha tano zimetoka. Thanks for watching, see you next time with me Teacher D. Bye bye.